Baada ya vurumai za Jumamosi zilizomwacha mtu mmoja na majeraha kichwani, leo siasa za Kibra zilisheheni lawama baada ya lawama. Wana Jubilee wakimtaka mgombeaji wa ODM Imran Okoth kuchukuliwa hatua za kinidhamu na tume ya uchaguzi na uratibu wa mipaka IEBC.
Jana wametupiga mawe, leo wanatupiga mawe. IEBC should disqualify Imran from the ballot. He must be disqualified because hivyo ndio sheria inasema.
Sasa ni high time vijana tufunguke na tujue nini tunataka mbele. Tunataka makazi, tunataka biashara, tunataka tuimarike kimichezo, kwa sababu mimi ni mtu wa sports.
Wanachama cha ANC wakiwa katika eneo la Laini 7 Kibra, mbali na kukashifu vitendo vya uhuni ulioshuhudiwa Jumamosi, Eliud Owalo aliendelea kuwarai wenyeji kumpigia kura ifikapo Novemba 7.
Ajenda langu la kwanza itakuwa kulainisha CDF. Nataka tujue kwamba pesa ya CDF ni pesa ya raia.
Owalo aliandamana na kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi.
Tunataka IEBC ambayo itaheshimu uamuzi wa mwananchi. Na mpaka wa leo mimi nasema kwamba referee ana dosari na yeye ana jukumu kubwa wa kujirekebisha kwa hii kura ya Kibra.
Wakati huo huo, wana ODM waliandaa mkutano wa hadhara katika uwanja wa DC Grounds Kibra kwa rai wenyeji kumpigia kura Imran Okoth, nduguye marehemu Ken Okoth. Hapa walikana kuhusika kivyovyote na vurugu zilizoshuhudiwa jana na badala yake kuitisha uchaguzi ulio huru na wa haki.
Wamama ngwa.
Tarehe 7 Novemba, wana Kibra wataamua ni nani anatosha kuwakilisha bungeni. Gordon Odhiambo, K24 Weekendi.